Ile burudani ya soka imerejea tena na uhondo wa ligi kuu ya Vodacom VPL unaendelea ndani ya Azam TV kuanzia wikendi hii. Achana na kelele nyingine unazozisikia huko mtaani. Habari kubwa ni kwamba Simba TV inafungua ukurasa mwingine wa kukuletea burudani ya soka na matukio yanayowahusu mabingwa wa soka nchini Tanzania, Simba Sports Club. Kwa siku kadhaa Simba imekuwa ikijifua kujiweka sawa na kurejea kwa VPL, ambapo kesho Jumapili itakuwa wenyeji wa Ruvu Shooting ya Pwani kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Simba TV imefanya mahojiano na benchi la ufundi pamoja na wachezaji, ambapo pamoja na mambo mengine wamezungumzia madhara ya virusi vya korona yaliyosababisha michezo kusimama kwa kipindi kirefu na namna ambavyo wamejipanga kurejea kwenye ligi.
A lot of points ahead of our opponents. So our first target has to be
Tuna pointi nyingi zaidi ya wapinzani wetu, hivyo malengo yetu ya kwanza ni kutoa ubingwa wa ligi haraka iwezekanavyo.
win the championship as possible, and then we can concentrate on the cup.
Kisha tuhamishe akili zetu kwenye kombe la ligi.
So that's the first target is to win on Sunday.
Mpango wetu wa kwanza kwa sasa ni kushinda mechi ya Jumapili.
Yes, we won friendlies, but friendlies, I told you, it has no value.
Ndiyo, tumeshinda mechi za kirafiki, lakini kama nilivyokuambia, mechi za kirafiki hazina thamani.
First real test will be on Sunday.
Kipimo chetu cha kwanza kitakuwa Jumapili.
I think we're in a good way, but not for 90 minutes yet.
Nafikiri tuko vizuri, lakini si kwa dakika 90.
I think no team can rest 2 months in 2 weeks.
Siamini kama kuna timu inaweza kupumzika kwa miezi miwili kisha ikawa vizuri kwa wiki mbili tu.
So we will need maybe the first two games to higher up the level and get some good games.
Tunahitaji mechi mbili za kwanza kujiweka fiti zaidi, lakini hiko sio kigezo cha kutoshinda mechi ya Jumapili.
But that's no excuse to not win the game on Sunday.
Ndiyo, ni kipimo chetu cha kwanza na tutaona hali yetu ilipo na kipi tuboreshe zaidi.
So that's our first real test.
Sidhani kama tuna majibu sahihi kwa wakati huu.
That's why we will see where we are and how we will see the future.
Bado vipimo vinaendelea kufanyika.
I don't think we know the results until now.
Bado hatuna uhakika zaidi itachukua muda gani.
We're still finding out.
Sina jibu la uhakika la kukupa. Nafikiri haukumuona leo kwenye sehemu ya timu.
There were some tests done, but we're still in doubt what it will be and how long it will take.
Hiyo ina maana bado hayuko fit kuendelea na mazoezi. Hatuwezi kutabiri lini atarudi.
So I cannot give you a specific answer.
Tusubiri kwanza ripoti kutoka hospitali kabla sijakupa jibu sahihi.
I think you didn't see him. First, we have to wait more results from hospital before I can give you a specific answer.
Mimi kwanza ni wapongeze wachezaji kiukweli, baada ya mapumziko ya miezi miwili kutokana na tatizo la corona wamerudi wakiwa wako vizuri. Ina maana walifuata program ambayo tulikuwa tukiwapatia, kwa sababu wachezaji wengi tuliweza kuwapima ikiwa pamoja na uzito na kuangalia condition yao kabla hawajaondoka, lakini walivyorudi kabla ya kuanza tena mazoezi ilibidi tena tuwaangalie tena. Wengi wao wamerudi katika hali ile ile wakiwa na uzito kilo zile zile, tena hata wengine walikuwa zimepungua, na maana ifanya mazoezi zaidi. Kwa hiyo hiyo kitu ambacho sisi imetupa urahisi sana wa kuweza kutengeneza timu na kuweza kurudi katika hali yetu ya kawaida, kwa sababu haikuwa ngumu tena kutengeneza physical, kwa sababu amerudi kwa vizuri, ilikuwa ni kidogo, na kuweka sasa ufundi na kuweza kurudi kutengeneza timu kama ilivyokuwa ikicheza katika kabla ya mapumziko. Tulikuwa tuna muda mfupi, kwa hiyo tulihitaji mechi mbili. Kwa hiyo tuliamua tucheze mechi moja kwa siku, mechi mbili kwa siku moja, kwa sababu tuna wachezaji wengi, tuna wachezaji kama 27 na wote wana uwezo. Kwa hiyo kitu kikubwa tulitaka tujue baada ya kufanya mazoezi sasa tujue ni nani ambaye ikafika katika kiwango gani kutokana na mechi, kwa sababu mazoezi ni mazoezi na mechi ni mechi. Kwa hiyo tulihitaji mechi mbili. Ukiangalia tumecheza game mbili asubuhi na jioni, na tumeweza kutumia karibu na wachezaji wote ambao tuliokuwa nao tumeanza nao mazoezi. Kwa hiyo imetupa picha, tumeweza kuona sasa ni mchezaji gani yuko katika kiwango gani, yuko katika fitness level iko vipi. Kwa hiyo sasa imetupa picha, sasa tutakwenda kwenye ligi kujua tuweze kumwanzisha nani kutokana na hili tunachokihitaji. Lakini kiukweli niwapongeze wachezaji wote waliweza kucheza vizuri na kuweza kuperform vizuri.
Kwanza napenda kushukuru Mwenyezi Mungu mpaka hatua ya leo iliyofikia mpaka tunarudi uwanjani. Kwa kweli ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu tulipatwa na janga la dunia la corona, lakini kutokana na jinsi ilivyotokea tatizo hili janga, upande wetu sisi kama Simba tulikuwa tunapewa program, tulikuwa tunazifanya nyumbani. Kwa hiyo mpaka tumekuja kupata nafasi tena kurudi tena uwanjani tena wala haijaleta tatizo, lakini kwamba kikubwa tulikuwa tunafuata program za coach na tulikuwa tunafanya. Mimi kikubwa nawaomba tu wana Simba au kwa ujumla wote wanaopenda mpira, tuzingatie tulichoambiwa katika kujikinga na hili janga la corona. Vitu vyote naomba vizingatiwe. Tuvae barakoa na tukifika uwanjani tufuate maelekezo ambayo tutayopewa na tuweze kuzingatia kila kitu ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu ugonjwa sio kwamba umeisha, ugonjwa bado upo, na kikubwa tufate maelekezo. Mimi na imani mambo yatakuwa sawa.
Kwa upande mwingine, kinara wa magoli ndani ya VPL Meddie Kagere naye amezungumzia namna janga la korona lilivyomkatisha uhondo, lakini pia ameahidi kuwa ataendelea kupambana ndani ya uwanja ili kuwapa furaha wanasimba wote.
Yaani kitu cha kwanza nili experience ni kwamba hii corona ilitufundisha kitu cha muhimu sana. Kwa nini nasema hivyo? Wakati corona ilifika, kazi zilikuwa hazifanyike. Hapo ndo unakumbuka kitu gani uliinvest, what did you save, kenye kinaweza kusaidia maisha yako. Sasa kwa hiyo ukiona corona ilikuwa hivyo, tujue kama maisha saa zingine inaweza ikabadilika very fast. So that's one thing I learned from that. Tulikuwa tumeingia kwenye mchezo wakati tunamalizia ligi, unaona ligi inakaribia kuisha. Kuna kitu tulikuwa tushafika top level fitness. Kwa hiyo match fitness ilikuwa juu juu sana. Sasa ikafika wakati tunarudia chini tena, hivi ndio kuanza upya, ni kama tulianza pre-season nyingine ya ligi nyingine. So unaona, ndio maana uliona tu hii kitu kilitu affect sana. Si kama wachezaji wakimaliza muda kama wiki 3, mwezi, miezi miwili, kuna kitu kinashuka kwa kiwango chako.
Dhidi ya Kanoni Salum Sharaf Eldin Shaiboub, Sharuf za Simba, pasi yake nzuri sana inamkuta MK14. MK14 kile ambacho alikifanya katika uwanja huu huu kwenye mchezo wa kwanza anafanya tena.
Kawaida yangu sipendage kuongelea nje ya uwanja. Kama mtu yuko na kuna question iko nayo, asubiri matokeo kiisha ndo atajua jibu lake atalipata. Ni kwamba ukiuliza eti kweli Meddie atafanyaje, atakuwaje hii msimu, atamaliza iko na bao ngapi, unasubiria machi kiisha, unajua atoke alifunga, anaongeza, labda ataongeza na machi nyingine bao hivyo. Niyo nasema, lakini ukisemea nje na hujafanya kazi, I can say there's no use of that. Mpira ni uwanjani, sio nje ya uwanja.
Mohamed Hussein sogea kwa nguvu sana juu, Sharaf Eldin Shaiboub, Clatous Chama, Mzamiru Yassin mchezo mzuri sana na Chama, vuka pasi upande wa pili kimkuta Hassan Dilunga dhidi ya Kanoni Salum Sharaf Eldin Shaiboub, Sharuf za Simba, pasi yake nzuri sana inamkuta MK14. MK14 kile ambacho alikifanya katika uwanja huu huu kwenye mchezo wa kwanza anafanya tena, na hatimaye anafanikiwa kuandika bao la kwanza kwa Simba, bao la tatu la mashindano kwa msimu huu, na si mwingine ni Terminator MK14.
Moja kati ya magoli ambayo alikuwa ni wakati mipira alikuwa anaruhusu mipira mingi sana ambayo ilikuwa inapita hasa upande wa kulia ambako anacheza Salum Kanoni. Mipira mingi sana imekuwa ikipitia kwake na mipira kadhaa imeshapita. Akasema kwa aina ya mshambuliaji kama Meddie Kagere na staili ile ya kupita mipira mara kwa mara inaweza ikamkuta, na ndicho ambacho kimeenda kutokea. Angalia jinsi ambavyo Shiboub aliweza kuugusa ule mpira. Alikuwa hana mtu yoyote pale na akaweza kuugusa ule mpira kufanya vile ambavyo alikuwa anataka yeye. Na Meddie Kagere akaenda kumalizia tu ule mpira. Na kusema Meddie Kagere amekuwa afanya kazi rahisi kuweza kumalizia ile kazi ambayo imefanywa na Shiboub. Ni moja kati ya makosa mengi tu ambayo yamejitokeza kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa, na wanatakiwa kuwa makini. Cha msingi ni kutoruhusu mipira kuingia.
Tunakukumbusha tu siku zote mnyama Simba amekuwa mbabe na hufungua sharubu zake vilivyo pindi anapokutana na maafande wa Ruvu Shooting, timu ambayo afisa wake wa habari Masau Bwire amekuwa na tambo nyingi, lakini akiingia uwanjani hukutana na kipigo cha mbwa koko. Kwa kifupi, tukajikumbushe mambo machache yaliyotokea kwenye mchezo wa raundi ya kwanza pale Simba ilipoyadhibu Ruvu Shooting kwa magoli 3-0.
Upande wa kushoto shambulizi likipangwa na Simba, Hassan Dilunga amejaribu mwenyewe. Hassan Dilunga kwa Mohamed Makaka, kona wanapata Simba. Mo amenyosha to the maximum, akiketi kitako vizuri kabisa chini. Emmanuel Martin. Mohamed Makaka naye alipata wasaa kunyoshwa ubavu, kuangalia kwa kiasi gani bado ana ubora ndani yake. Kona hiyo ya tatu Simba, Gerson ondoshwa. Manuel Martin amenyanyua mguu mbele ya Tyron Santos. Raj, hakuna mlinda mlango ambaye anaweza kujinasibu pengine kwa mchezo huu, bado hajafungwa kutokana na kashikashi ambazo zinaelekezwa kwenye Milango ya timu zote mbili. Hassan Dilunga, Mzamiru Yassin chini tena kwa HD. Hama na uwanja kabisa upande wa pili kumtafuta Shomari Salum Kapombe. Pesi hali juu, mpira umefanikiwa kuukuta ndani. Miraj! Oh, ho, ho, ho. Miraj Athman Sheva with a super header. Bao la kwanza kwa Simba. Taitengo anafanikiwa kukwamisha mpira kambani. Na kusugua gaga nako kumu hata kama ni kwenye lami. Twende. Miraj Athman bado ni moto wa kuotea mbali kwenye nyavu za wapinzani ambao wanakutana na Simba. Goli konki, engo konki, na moja kwa moja Simba wanatangulia ikiwa zimesalia dakika chache tu kwenye kipindi hiki cha kwanza. Masau Bwire haelewi, sina hakika sana pale alipo kama mtandao unapatikana. Jaribio zuri sana limeanza kwa Hassan Dilunga na Shomari Salim Kapombe akatengeneza cross ambayo ilikutana na Super Sheva 21 mgongoni, akaukwamisha mpira kambani. Mohamed Makaka amerokota kunyavu, akafuta mabega yake yote mawili kuthibitisha kwamba angalau sasa ametua mzigo wa kwanza, deni la kwanza amefuta. Si mwingine bali ni AM21 Raj Athuman MA. Eneo zuri sana kucheza. Ibrahim Ajib amekwenda yeye, Sharafeldin Shaiboub la kuchumpa lile, jitahidi kuona mbali zaidi, lakini haikutosha jitihada zake mbele ile Kudra. Leo Kanda alichokifanya ni kufanya kuhadaa tu kidogo na akatengeneza njia kwa Sharafeldin, piga mbizi za mkizi, mambo yakawa si mambo. Simba wao wakiwa wametangulia bao moja. Francis Kahata na kona nzuri amecheza ndani kwenye eneo, Tyron Santos Silva, kama ilivyokuwa kwa Wilka Enrique kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, naye anafungua akaunti yake hapa nchini Tanzania, ni wa pili, anashangilia kwa nguvu sana, aghalabu kuona mlinzi wa kati akifanya hilo, na bila shaka inaleta furaha na shukrani ya kile ambacho amekuwa akipewa kukifanya. Anakwenda kwenye bench. Kona ya sita ya Simba ambayo imezaa matunda. Tyron Santos kwa mguu kachumbari wa Kahata Francis, mpira akiupisha Gerson. Mohamed Makaka anaona nyoya, shangilia kwa nguvu sana Tyron. Ameshasikia pengine namna ambavyo mashabiki wanashangilia, na hii imeleta raha kwake kuunga mkono. Ni mlinzi wa kati, pana muda sana tangu kushuhudia mlinzi akifunga kwenye kikosi hiki cha Simba, na si kufunga tu, kuwafunga Ruvu Shooting. Na wao Said Dilunga amefanikiwa kutambuka kiunzi cha kwanza. Deogratius Kanda, Meddie Kagere naye anapima uwezo wake upande wa pili. Kahata Francis Sheva, kuna tatizo. Anafuta kuonyesha kwamba hakuna madoa kwake na kufunga ni kawaida yake. Miraj Athumani Sheva, what a finish! Setup nzuri sana ya goli ambayo imefanywa na Simba, na ni jaribio ambalo lilianza kwa Kanda Deo. Meddie Kagere akatengeneza cross nzuri sana ambayo ilikwenda ndani ikamkuta Kahata Francis, pasi na moyo wa choyo, akamwangalia tu Super Sheva amekaa wapi kabla ya kumtengea mpira ambao umezaa bao lake la sita msimu huu. Angalia hiki alichokifanya Meddie Kagere, lakini bila shaka alama zote za ushindi anazichukua Kahata Francis. Super Sheva bado ameendelea kutengeneza vichwa vya habari.
Mtazamaji, tukamalize Simba TV hii leo Kwa kujikumbusha magoli machache makali yaliyofungwa na nyota wetu msimu huu kabla ya ligi kusimama kutokana na janga la corona.
Dilunga Hassan Dilunga! What a goal! Hassan Dilunga HD high definition. Sato analiwa katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Alitandika kweli kweli Hassan Dilunga. Abdallah Makangana. Mashabiki wa Simba. Hakika Sato analiwa kwa mara nyingine katika dimba la CCM Kirumba. Mnyama anatangulia. Hassan Dilunga katika dimba la CCM Kirumba. Bao moja kwa Simba. Bao bado. Hassan Dilunga HD.
Wakiwa wanaamini kwamba huenda wakaenda mapumziko wakiwa bila kwa bila. Hassan Dilunga HD, tazama, alimfinya mtu akatandika shuti lile, na wote walikuwa wanasubiri aweke pasi. Alichokifanya ni kumtazama tu Makangana yuko wapi, akampeleka upande ambao yuko mbali nao, akamsalimia.
Chama, Clatous Chota, Chama, Chama, Clatous Chota, Chama, Chama! Clatous Chota, Chama, Chama mama anaweka kambani bao la pili kwa Simba. Hey. Kama ni mshale basi huo mshale una sumu. Clatous Chota Chama alimwangalia mlinda mlango wa Mbeya City akamweka kule juu ambako na kwenda kufunika ndizi. Kipindi ambacho anachuma ndizi mbichi anaenda kufunika kule juu ya dari na kuiandikia Simba bao la pili. Kiwa anajipangusa mlinda mlango wa Mbeya City alisafiri akaisha. Ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Zambia, alikwenda kuwaliwaza namna hiyo watu watano sita. Clatous Chota Chama, Triple C, ngoma za magorofani unaweza kumuita namna hiyo. Clatous Chota Chama, fantastic goal. Hey. Raha kwa wana Msimbazi, nafasi nyingine kwa kupoteza Ibrahim Jini Ngoma ni Clatous Chota Chama. Hey.
Wanaondosha Mzamiru Yasin, tumbukiza ndani kule kwa geuka nayo ile Miraji, tumbukiza Miraji, Miraji Athumani anawanyanyua mashabiki wa Simba uwanja wa Sheikh Amri Abeid, wanapata raha wenyewe, wanajisikia utamu. Watu wameenda kucheza kule pembezoni mwa uwanja. Kwa Simba ni burudani tu kila mahala, wakiangalia kwenye magrupu yao, wakiangalia mpira, basi wenyewe raha tu. Uwanja wa Sheikh Amri Abeid ukilipuka, moja kati ya move nzuri sana hii,
Naam, kwa hakika ametumia nafasi hiyo vizuri, na beki na kipa walijua angeweza kugeuza apeleke mguu wa kulia, na akapeleka mguu wake wa kushoto akapiga shuti na mpira ukajaa ndani ya nyavu na kuwapatia Simba bao la kwanza, bao ambalo kwa hakika ukiliangalia hata Kagere unaona anakuwa amelifurahia kweli kweli, ikiwa ni goli lake la 4 msimu huu Miraji Athumani, kama nitakuwa niko sahihi.
moja kati ya washambuliaji ambao wanaonekana kufanya vizuri msimu huu. Amepokea akageuka akapiga shuti, zile ndio inaitwa two touch.
Naam,
Moja kati ya
ambao aina ya mpira unaochezwa leo unataka hivyo.
imetangulizwa nyingine ndefu, lakini wakati huu anawahi goalkeeper Mkumbo Msafiri.
Said Hamis Ndemla, Sharaf Ali Abdurrahman Shiboub. Sharafuddin mwamuzi anasema free kick kuelekezwa Ndanda. Alikuwa anakwenda mudiri wa Sudan Ali Abdurrahman Shiboub. Pasi nzuri sana kwenda kuwekewa na Said Hamis Ndemla, akawekwa chini na Joakim kwenda kumgasigasi ile malibiche. Sharafuddin Shiboub ana
Anaamka kwa uchovu kweli kweli. Free kick pengine inaweza kuwa na faida kwa Simba. Francis Kahata Nyambura, Ibrahim Jimmy Gomba miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na wakati mzuri sana kupiga mipira ya namna hii. Ali Mustafa Tinge Batez anamwambia wenzake, jamani, zibeni ukuta vilivyo, sifanya nikateseka huku langoni. Dakika ya 13, Ali Mustafa. Simba kwa wachezaji wanne, nani anakwenda kupiga free kick? Godfrey Malibiche tayari ameshapata kadi ya njano kana matumizi ya nguvu sana kwa Sharafuddin Shiboub. Haruna Shamte naye yuko pale. Nyambura, Ibrahim Jimmy Gomba, nani anakwenda kupiga? Tazama Nyambura! Francis Kahata Nyambura anapiga gitaa ile kutoka kule Kenya, anatanguliza Simba dakika 13. Mnyama anatangulia katika uwanja wa Taifa. Free kick ambayo ilikuwa kupigwa na Francis Kahata Nyambura inakwenda kushoto kwa mlinda mlango Ali Mustafa Mtinge. Hii ndio foul ambayo imezaa ile free kick ambayo imezaa bao. Angalia hiyo, alisafiri kweli kweli, akaisha Ali Mustafa Mtinge, Nyambura akaweka kambani mapema mapema tu. Simba anasema tunachinja. Mashabiki wa Simba na magitaa yakiwa yanapigwa. Haya, hatari sana hii. Haya tena, shabiki hao wakiwa na furaha wakishaanza ndanda, vijana wa Meja Abdul Mingange, Simba moja wakitangulia namna hiyo, Ndanda hawajapata kitu.
Chama Clatous Chota anageuka mwenyewe, anaitupa ndani, uzuri kweli. Louis Jose Luis Miquissone, Konde Boy anafunga kwa mara ya pili. Alifunga hapa hapa dhidi ya Biashara United Mara, na leo anaonyesha kwamba yeye si mtu wa mchezo mchezo, yeye ndiyo Makonde. Hiyo inaitwa ukisimama nchale, ukilala nchale, wapi utanusurika? Jose Luis Miquissone anampa tabu Jonathan Naimono. 1 Simba 1 KMC 0, dakika ya 70. Mwangalie Clatous Chota Chama mwamba Lusaka alipenyeza pasi ya upendo, kontrol moja, akapasia ya pili Jose Luis Miquissone kwa kura kila kulia. What a goal! What a finish! Oh!
Kipa bora wa nchi Aishi
Aishi Manula, unaangalia Simba TV.
John Bocco.
John Bocco, unaangalia Simba TV.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Tunakushukuru kwa kutenga muda wako kutazama Simba TV. Uhondo ndio kwanza umeanza. Tukutane wiki ijayo kwa burudani zaidi.
We want champion. Bingwa lazima. No, nani anatuzuia? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani? Tunazuilika na nani?
Die for.